Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo. Sehemu yetu ya kwanza ya site tutakuwa na fundi atatuelezea kuhusiana na jinsi ya kupiga saddle binder kwenye ukuta uliofanyiwa skimming kwa ajili ya kutunza ukuta.
Yaani saddle binder inazuia malazi mengi, mvua, unyevunyevu kutoka chini kuingia kwenye ukuta, ni kwamba matatizo yale hayawezi kujionyesha.
Kwenye fahari ya nyumba tutakuwa na mtaalamu wa masuala ya urembo wa ndani, lakini pia anahusika na masuala ya ushonaji wa vitu mbalimbali. Tutaongelea naye kuhusiana na mavazi muhimu sana kwa ajili ya nyumba. Je, unafahamu ni mavazi gani unapaswa kuivisha nyumba yako ili iweze kupendeza?
Kujenga nyumba ni rahisi, lakini kufanya nyumba iwe mahali panahitaji vitu vingi sana.
Tutakuwa na dada anaitwa Helen, ni mtaalamu sana kwenye masuala haya ya urembo wa nyumba. Tutakuwa naye kwenye fahari ya nyumba, hivyo uweze kuangalia kipindi mpaka mwisho uweze kujua ni jinsi gani na wewe unaweza ukapendezesha nyumba yako. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Pia kipindi hiki kinapatikana YouTube ya EastAfricaTV, kule pia unaweza ukaangalia na ukaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Karibu sana. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, nipo site hapa, nipo na fundi Siraji. Nimekutana naye anafanya kazi nzuri sana ya kupiga saddle binder. Nikataka kujua saddle binder ina kazi gani hasa katika swala zima la kutunza ukuta. Siraji, mambo vipi?
Safi za kwako dada.
Safi za kazi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera kwa kazi.
Da, nashukuru.
Kwanza kwa muda niliofika hapa kwenye garden, nimeona unapiga msasa.
Naam. Ni kweli.
Msasa unakuja baada ya nini?
Sasa tunapofanya skimming katika ukuta, kishamaliza ndio tunapiga msasa, ndio tunapiga kitu kinachoitwa saddle binder.
Ehe, twende kwenye somo la saddle binder.
Naam.
Saddle binder ni nini na kazi yake ni nini kwenye ukuta?
Saddle binder ni tuseme ni primer, ndio rangi ya kwanza. Saddle binder ni kwamba ni hivi. Saddle binder kabla ya kupiga finishing ya ukuta, tunaanza saddle binder ndio inazuia kwanza, inatoa vumbi, afu ndio inaweka ukuta katika hali ya ukakamavu.
Na kuacha kutoa vumbi tu, kuna tatizo kubwa sana la kuta nyingi unakuta zina fungus. Hii inatokana na nini?
Hii inazuia, hii ni kama gundi. Kwa hiyo utakapopiga hivi, ukishamaliza ndio unapiga finishing, yani rangi ya mwisho. Ni kwamba unatanguliza gundi katika ukuta. Utakapomaliza ndio unapiga finishing rangi yako unayohitaji katika nyumba yako au ukuta.
Oh.
Au fence.
Na kwa upande wa nje, kuachilia mbali hiyo gundi kufanya kazi yake, lakini pia saddle binder inasaidia vipi rangi kudumu kwa muda mrefu?
Yaani saddle binder inazuia malazi mengi, mvua, unyevunyevu kutoka chini kuingia kwenye ukuta. Ni kwamba matatizo yale hayawezi kujionyesha kwa muda mrefu. Ndio maana tunatanguliza hiyo kabla ya finishing ya rangi.
Okay. Na saddle binder ziko za aina mbalimbali. Kuna ile alkaline na hii saddle binder. Sasa katika utaalamu wako na uzoefu wako kwenye swala la kuzuia fungus, ipi ni bora zaidi?
Hii saddle binder ndio bora zaidi. Alkali primer siafiki sana, lakini saddle binder 100%, sababu nishaifanyia kazi sehemu mingi, sijawahi kupata matatizo aina yoyote ya kuitwa kwamba ukuta uko hivi hivi hivi. Lakini saddle binder ndio primer iliyokuwa na umadhubuti kwa upeo wangu mimi katika kazi zangu.
Kwa kumalizia, kwa upande wako, fundi anapokuja kupiga rangi ya mwisho ili rangi yake iweze kudumu vizuri, anaweza akapiga koti ngapi?
Inategemea na koti na rangi, kwa sababu kuna rangi nyingine unaweza kupiga koti mbili imeshine vizuri, nyingine ni tatu. Kwa hiyo inategemea na kala. Kuna kala nyingine zinakubali faster, kuna kala nyingine mpaka urudie rudie. Kwa hiyo inategemea na kala utakaochagua kwamba nataka kala hii, kala nyingine ni koti mbili, lakini kimadhubuti zaidi ni koti mbili katika ukuta.
Na muonekano wa mwisho wa rangi ya nyumba unatokana hasa na nini? Je, ni skimming ikiwa bora au plaster ikiwa bora ndio tunapata muonekano mzuri? Wewe unashauri nini katika hili?
Muonekano wa rangi katika ukuta au fence au nyumba ni skimming kwanza iwe nzuri, kwa sababu skimming ndio kila kitu. Unaweza kukuta kuta limepigwa pigwa ovyo ovyo, lakini utakapokuwa na skimming nzuri, basi kila kitu kinakuwa safi.
Nyumba inapendeza.
Bila shaka.
Nakushukuru sana Miraji. Hongera kwa kazi nzuri.
Nashukuru na wewe pia.
Mtazamaji, tulikuwa na fundi Miraji na ameweza kutuelezea vizuri kabisa kuhusiana na umuhimu wa kupiga sadobinder kwenye ukuta wa nyumba yako kuhakikisha kwamba rangi ya nyumba yako inaweza ikadumu kwa muda mrefu na kusaidia kuweza kuepukana na rangi kuvimba, rangi kubanduka, fungus kwenye kuta. Zote hizo zinaweza zikaepukana kama unaweza ukapiga sadobinder baada ya kufanya skimming. Hayo ndiyo mambo mazuri tunayapata site huku tunakokuja kwa ajili ya kufanya vipindi vya ujenzi, kukusaidia wewe unapojenga nyumba yako sasa hivi uweze kujenga nyumba ya kisasa lakini inayodumu kwa muda mrefu. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@tatv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.tatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha ujenzi.